2 kamili Afrika Mashariki, 11 kamili Afrika ya Kati, sawa na hapo Ujerumani. Hujambo na karibu katika matangazo yetu ya jioni, na kwa niaba ya wale wote utakaowasikia, mimi ni Tatu Karema.
DW Habari za Ulimwengu.
Mimi ni Lilian Mtono na kusomea kwanza muktasari. Mapigano baina ya jeshi la Kongo na waasi wa M23 yashuhudiwa karibu na Goma. Waziri Mkuu wa Italia ahakikishia NATO kuiunga mkono Ukraine. Na mataifa ya ASEAN yasikitishwa na hatua ya Myanmar ya kushindwa kutekeleza makubaliano ya amani. Habari kamili. Goma. Mapigano makali yameendelea asubuhi ya leo kati ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na waasi wa M23 ambao wanaripotiwa kuingia katika mji mdogo wa Kalengera ulioko kwenye barabara muhimu inayounganisha miji ya Goma na Rutshuru. Mwandishi wa DW aliyoko katika eneo hilo amearifu kuwa wakazi wa eneo hilo waliojawa na taharuki wamekimbilia katika mji wa Rutshuru ulio umbali wa kilomita zipatazo 60 kaskazini mwa Goma, huku wengine wakielekea Goma kutafuta usalama. Baadhi ya wakimbizi hao walikuwa wakiishi katika kambi za muda baada ya kufurushwa makwao kufuatia mlipuko wa volkano ya Nyiragongo. Shirika la Umoja wa Mataifa linalohusika na msaada wa kibinadamu OCHA limekadiria kuwa wimbi hili jipya la ghasia limewalazimisha watu takriban 20,000 kuyapa kisogo makazi yao. Rome. Waziri mkuu mpya wa Italia Giorgia Meloni amethibitisha kwa mara nyingine kuiunga mkono Ukraine kwenye mazungumzo ya kwanza ya simu na katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami ya NATO Jens Stoltenberg, hii ikiwa ni kulingana na ofisi ya Meloni. Waziri Mkuu Meloni amerudia tena kwamba muungano huo wa kijeshi wa Atlantiki ni muhimu kwa kulinda usalama na maadili ya msingi yanayotambulisha mataifa ya Magharibi. Kwenye ujumbe wake kupitia ukurasa wa Twitter, Stoltenberg amesema Italia ni mshirika aliyejizatiti anayetoa mchango muhimu kwenye ulinzi na mshirika muhimu katika kuiunga mkono Ukraine. Meloni pia alizungumza na rais wa Marekani Joe Biden siku ya Jumanne na kuzungumzia urafiki unaoyafungamanisha mataifa hayo mawili, hii pia ikiwa ni kulingana na ofisi yake. Jakarta. Mawaziri wa mambo ya nje wa mataifa ya kusini mashariki mwa Asia ASEAN wameelezea hofu yao juu ya kuongezeka kwa vurugu nchini Myanmar katika mkutano wa kujadili kushindwa kwa serikali ya kijeshi ya Myanmar kutekeleza hatua zilizopendekezwa za kutokomeza mzozo uliopo kufuatia mapinduzi ya kijeshi ya mwaka jana. Mawaziri hao wa kigeni pia wameelezea wasiwasi kuhusiana na mwendelezo wa vitendo vya ghasia vilivyosababisha vifo vya raia, hii ikiwa ni kulingana na waziri wa mambo ya nje wa Indonesia Retno Marsudi alipozungumza na waandishi wa habari. Amesema mawaziri hao wamesikitishwa na hatua ya jeshi ya kutotekeleza makubaliano yaliyofikiwa na wakuu wa ASEAN mwaka jana, ikiwa ni pamoja na kutaka kumaliza machafuko. Myanmar ipo katika mzozo wa kisiasa tangu mapinduzi ya kijeshi ya Februari mosi 2021 na utawala wa kijeshi umekuwa ukichukua hatua kali dhidi ya waandamanaji wanaoipinga serikali hiyo. Beirut. Rais wa Lebanon Michel Aoun amesema leo kwamba makubaliano ya mipaka ya bahari yaliyofikiwa kati ya taifa hilo na Israel hayatabadilisha sera ya mambo ya nje ya taifa hilo ambayo kimsingi inasema mataifa hayo mawili bado yapo katika hali ya vita. Katika taarifa ya Ikulu baada ya kutia saini makubaliano hayo, Aoun alisema hatua hiyo haitakuwa na athari ya kisiasa itakayokinzana na sera ya nje ya Lebanon. Mapema leo baada ya Aoun kutia saini barua ya kuidhinisha makubaliano hayo, waziri mkuu wa Israel Yair Lapid alisema hatimaye hasimu huyo wa Israel kimsingi amelitambua taifa la Kiyahudi kufuatia makubaliano hayo.
לא כל יום מדינה
Haya ni mafanikio ya kisiasa. Sio kila siku ambapo taifa adui linatambua taifa la Israel katika makubaliano ya maandishi mbele ya jumuiya nzima ya kimataifa. Sio kila siku Marekani na Ufaransa zinasimama nyuma yetu na kutoa dhamana ya usalama na kiuchumi kwa makubaliano.
וכלכליות להסכם.
Israel na Lebanon wametia saini makubaliano hayo ya kihistoria ya mpaka wa baharini ikiwa ni hatua ya kidiplomasia baada ya mvutano wa muda mrefu. Ni taarifa ya habari kutoka DW Bonn. Islamabad. Jeshi la Pakistan hii leo limetoa mwito wa kufanyika uchunguzi wa mauaji ya mwandishi wa habari raia wa Pakistan aliyeuliwa na polisi nchini Kenya ambako alikuwa amejificha baada ya kukimbia nchini mwake. Arshad Sharif aliyetambulika kwa kulikosoa jeshi la Pakistan lenye nguvu kubwa alikimbia mwezi Agosti kufuatia madai ya uchochezi dhidi yake baada ya kuwashutumu majenerali wa jeshi kwa kumwondosha waziri mkuu wa zamani Imran Khan. Msemaji wa jeshi la Pakistan Jenerali Babar Iftikhar amesema kuna umuhimu kwa taasisi za kimataifa kama Umoja wa Mataifa kufanya uchunguzi wa uwazi. Kwa mara ya kwanza kwenye historia ya taifa hilo, mkuu wa idara ya ujasusi ISI amezungumza na waandishi wa habari na kusema hakukuwa na kitisho chochote dhidi ya maisha ya Sharif na alikuwa akiwasiliana na marafiki zake walioko kwenye idara hiyo. Moscow. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema angependelea kuona uhusiano baina ya nchi yake na Iran unakuwa wa karibu zaidi wakati akitangaza mipango yake ya kuimarisha ushirikiano na Tehran katika vita dhidi ya ugaidi. Putin anatoa matamshi hayo katikati ya shambulizi baya la kigaidi nchini Iran na maandamano yaliyodumu kwa wiki kadhaa nchini humo kufuatia kifo cha Mahsa Amini aliyekuwa anashikiliwa na polisi ya maadili. Iran na Urusi zinaonekana kuimarisha zaidi uhusiano wakati zikizidi kutengwa na mataifa ya Magharibi. Putin aidha alitoa salamu za pole kwa uongozi wa Tehran kufuatia shambulizi hilo katika mji wa Shiraz lililosababisha vifo vya watu 15 na kundi la wanamgambo la IS limedai kuhusika. Kiongozi wa juu zaidi wa Iran Ayatollah Ali Khamenei na Rais Ibrahim Raisi wameapa kuwakabili ipasavyo wale wote wanaotishia usalama wa taifa hilo. Na hatimaye Brussels. Umoja wa Ulaya umeimarisha sheria zinazosimamia biashara na usafirishaji wa bunduki ili kupunguza silaha haramu kwa makundi ya uhalifu, huku kukiwa na wasiwasi kwamba vita katika nchi ya Ukraine vinaweza kuongeza kuenea kwa silaha haramu. Tume ya Ulaya inakadiria kwamba karibu silaha milioni 35 haramu zimo mikononi mwa raia katika mataifa yote 27 wanachama wa Umoja wa Ulaya. Karibu silaha 630,000 zinaonyesha kuwa zimeibiwa katika kanzidata ya usalama na mipaka ya umoja huo. Hatua hiyo kali ya Ulaya itahusisha uwazi zaidi, taratibu za kawaida za uingizaji silaha na usafirishaji wa silaha za moto na risasi. Kutaanzishwa pia mfumo wa leseni za kielektroniki na kuachana na mfumo wa kizamani wa makaratasi uliopo kwenye nchi nyingi. Mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu.
DW Dunia Yetu Leo Jioni.
2 kamili.